Exclusive tuko na Single Mtambalike kutokea kiwanda cha burudani cha Bongo Movie. Yes bwana, kutokea pande za Bongo Movie tumepiga story na Single Mtambalike bwana. Eti Single Mtambalike, tuambie kwanza enzi zile ambazo ulikuwa mnaigiza, kwa sababu ni uigizaji wa siku nyingi, una experience kubwa kwenye upande wa uigizaji, especially Bongo Movie, unajua vitu vingi sana. Kuna utofauti gani kati ya movie za zamani ambazo mlikuwa mkizitengeneza na huu utengenezwaji wa movie za sasa hivi?
Kwa hiyo tasnia iko vizuri, iko vizuri sana sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunabebwa, tulikuwa na uwezo wa kuigiza kweli, lakini si kama hawa vijana wa sasa wanaigiza bwana. Sisi tulikuwa tunaweza kuigiza kiasi, lakini tulikuwa tunabebwa sana na hadithi tales. Hadithi zinaweza zikamfanya mtu akawa star. Watu hawaelewi hivyo vitu, umeona? Lakini sasa hivi picha, hawa vijana wetu wa picha sasa hivi wanapiga picha yenyewe, sauti watu wanajitahidi, yaani watu wa nyuma kamera wako vizuri sana, sauti tunaletewa nzuri, picha nzuri. Sasa na waigizaji wanaigiza vizuri pia. Sasa tuna laki sehemu moja tales, hizi hadithi. Tujitahidini hapa pahala na wanaandika your thinking is yours. Waandishi wasiwe wanaangalia sana sinema za sehemu fulani, wanakuwa wana adopt vitu upande huko, tunakosa hadithi zetu. Lakini wangeenda kwenye vitabu vyetu vya siku za nyuma, hadithi za siku za nyuma, na wapite huko wachanganye na usasa, basi tutatoboa vizuri, umeona. Lakini wakienda western sana na tukienda western sana na tukienda Nigeria sana, tutapotea, tutakuwa hatuna ile identity yetu. Uigizaji upo, hadithi zipo. Kuna hadithi nyingi sana hazijasimuliwa za kikwetu kwetu. Zingine la sawa zitakuwa big budget, achana nazo. Zitakazo kuwa big budget tuachane nazo kwa sababu labda hatuna huo mtaji. Lakini viko visa vya kawaida vya kikwetu kwetu vizuri tu na vinaweza vikachezeka na tukaenda vizuri tu.
Kwa waigizaji ambao wanakuvutia kwa sasa hivi ukiangalia hii Bongo Movie kusema utaje top 5 yako ya waigizaji ambao unawaangalia na wanakuvutia,
Wako wengi tu, wako wengi. Yaani hata top 5 ni wachache.
wale wa haraka haraka ambao wanasema huyu kijana anafanya kazi nzuri,
Wapo.
wape maua yao.
Wapo. Watasema vijana wake anawafagilia, lakini wako vijana. Yuko jamaa mmoja Dennis anafanya kule kwa Lamata, yule kijana anafanya vizuri sana yule. Yaani ana uwezo mkubwa sana kuliko labda hata hadithi anayoicheza. Uwezo wake ni mkubwa zaidi. Yupo Isarito mzuri sana, yuko Fred Kiluswa, yuko Nawanda, yuko Mlilo, wako mafundi hao watoto hao, ujiangalie vizuri. Yuko mshikaji mmoja anaitwa Malik ana shuti shuti na anakaa kununua kula shuti shuti Azam, yule fundi. Wako vijana, yani vijana panachimbika, yani vijana panachimbika, wako wengi, yani nisiwezi hata kuwataja. Yuko mshikaji fulani anajua, afu watu hawajui kama anajua sana. Yule alikuwa anamfuatafuata Kanumba hivi kidogo. Sasa hivi ana vidread yule dogo yule. Muone vile vile yule anajua kutupa script na anajua kutupa vitu. Kwa hiyo sijui nisemeje, vijana wapo, ndo wale vijana wanataka hadithi. Wale vijana wapewe hadithi afu watembee nazo. Hakitaeleweka hapa Bongo. Wako vizuri kwa kweli. Kwa wingi wao wako vizuri sana.
Nikushukuru sana bwana Rich.
Asante sana.
Shukrani sana. Shukrani.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.